BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua nembo ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti mwaka huu nchini Tanzania. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Hamza Hassan Juma ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni katika maandalizi ya nembo na sensa kwa ujumla.
Tunatarajia kuzindua nembo ya sensa, tukio ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 saa 2 asubuhi katika ukumbi wa Golden Tulip Airport Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwa kutuzindulia nembo maalum pamoja na tarehe ya kufanyika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Mheshimiwa Hamza amewataka wananchi kuwa tayari kuhesabiwa wakati ukifika, kwani suala la takwimu ni muhimu katika kufanikisha kuelekea maendeleo ya nchi yoyote ile.
Zoezi la sensa linamhusu kila aliyekuwepo nchini siku ya kuhesabu watu. Hivyo natoa rai na kuwahamasisha wananchi wote kujiandaa kushiriki kikamilifu kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Naye kamishna wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza akawataka waandishi wa habari kutimiza wajibu wao katika kuelimisha jamii juu ya zoezi hilo.
Waandishi wa habari kwa hili mna role kubwa, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba taarifa tunazozipata tunazitumia kwa kujenga Tanzania mpya, Tanzania uchumi wa pato la kati, Tanzania itakayopaa kimaendeleo. Lakini hatuwezi kupaa kimaendeleo bila ya kuwa na taarifa sahihi.
Wakizungumzia zoezi ya majaribio, Balozi Hamza na Katibu Thabiti Darusi Faina wamesema wananchi walitoa ushirikiano mkubwa na zoezi lilikwenda vizuri na wamejipanga kukabiliana changamoto za teknolojia.
Matokeo yale tuliyopata kulingana na vile tulivyotarajia. Kwanza, jambo la kwanza, wananchi wengi walionekana kuelimika kwa sababu tulitumia njia ya kuelimisha na kuhamasisha.
Mfumo wetu tulivyoutengeneza ni mfumo rafiki katika maeneo korofi yote, na hatukutizama katika swala la internet tu, lakini pia tumetizama katika swala la electricity. Baadhi ya maeneo bado umeme haujafika. Kwa hiyo kwa kila kishikwambi kimoja kitakuwa kina power bank, lakini kila eneo ambalo tutakalokwenda mfumo wetu utafanya kazi either offline ama online.
Baadhi ya wananchi nao wanasemaje juu ya zoezi la sensa la mwaka huu?
Mimi binafsi mwamko wa sensa nao, kwa sababu na sensa naikumbuka toka miaka ya nyuma. Kwa hiyo mpaka leo bado najua kama ikifika kipindi fulani kunakuwa na kitu hichi. Kwa hiyo najua kama kipindi hichi sasa hivi kama inavyotangaziwa sensa ipo, na nishajiandaa panapo uhai na uzima kwa ajili hiyo, kwa vile na memory toka kipindi cha nyuma. Kwa hiyo najua hichi kitu bado kipo.
Tanzania lazima watu wafanyiwe sensa kwa sababu kuna wanaozaliwa, kuna wanaokufa, kuna wanaombao bado wanaishi. Umeona? Kwa hiyo serikali mara nyingi huwa inataka kujua hii masuala ya hisabu ya watu wake, ili wanapoingia kwenye mambo yao ya kutaka kutathmini kwamba wananchi wetu watahitaji nini na nini, wawe hawana tabu ya kuweka ule mswada, yani kupeleka mswada kwenye bunge yani.
Mkihesabiwa kutakuwa na fursa pengine zitafika pale ambapo serikali inakuwa imepata takwimu zake sahihi. Kwa hiyo wanajua bwana, watu wa Jambiani sheria ya kikadini kuna watu wangapi, kwa hiyo kuna watu wangapi wako hivi, kuna watu wangapi wako hivi, tuwasaidie vipi.
Mimi hapa Wajambiani wenzangu, ikifika hii sensa tuwe tayari kwa sote, au sivyo? Kwenda kuhesabiwa.
Sensa ya Agosti 2022 mwaka huu ni ya sita tokea Tanzania kupata uhuru. Tukio la uzinduzi wa nembo na siku ya tarehe ya sensa litafanyika katika hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege Zanzibar, ambapo sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 Zanzibar ilikuwa na watu milioni 1,300,000.
Kuhusiana na sensa ya mwisho Zanzibar tulikuwa na idadi ya watu milioni 1.3 hii mwaka 2012.
Hafla hiyo imefanyika katika ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar kwa mashirikiano ya ofisi ya makamo na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Imehudhuriwa pia na mwenyekiti wa bodi ya takwimu Balozi Amina.